Pita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao mbalimbali ya kijamii zinaonyesha moja kati ya clip ambayo Diamond Platnumz akiwa anamfundisha Ciara kuongea Kiswahili, na mle ndani kulikuwa na maneno kadhaa ambayo Diamond aliyatumia kumfundisha, kama vile Ciara alimuuliza Diamond kwamba ukisema ubwabwa, yani kwa Kiswahili unasemaje ubwabwa? Akamuuliza tu kwa Kiingereza si rice. Kwa hiyo kwa Kiswahili unasemaje? Diamond akamwambia ubwabwa. Ukitaka kusalimia say hi, akamwambia mambo, au sio? And then yani hivyo, yani Diamond akawa anamfundisha nini Kiswahili na vitu kama hizo. Ni blessing pia na sasa hivi ana nyimbo yao ile inaitwa Low. Ciara amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye ile deluxe album ya Sisi, ambayo mle ndani kuna mastaa mbalimbali ameshirikiana nao, kina Chris Brown, kina Lil Baby na wengine ameshirikiana nao mle ndani. So Ciara akawa anamuuliza Diamond Platnumz, ukitaka kusema low kwa Kiswahili unasemaje? Akamwambia Diamond chini chini. Vile ndivyo tunavyotaka, utamaduni ndivyo ambavyo unaanza kuenea, kwa sababu leo hii watu tunakizungumza Kiingereza kimetoka wapi? Kimetoka kwa Waingereza. Walikuja hapa kututawala and then wakaileta lugha yao, na mpaka leo hii imekuwa ni lugha ambayo inazungumzwa hapa nchini Tanzania na lugha ambayo inazungumzwa duniani kote. Kila unakwenda utakuta watu wanazungumza Kiingereza. Wafaransa pia wametawala baadhi ya maeneo yao, kama Kongo pia wanazungumza Kifaransa, au sio? Wareno the same hivyo hivyo, Waarabu pia maeneo mbalimbali. Sasa visiwani wanazungumza Viarabu vingi sana. Morocco, nazungumzia Morocco, Misri, kote wanazungumza Kiarabu. So tamaduni ndivyo zinavyojengeka. Alichokifanya Diamond Platnumz kwa Ciara ni kupeleka tamaduni ya Kiswahili, ya lugha ya Kiswahili. Kuna watu wanaweza kachukulia kitu simple sana, lakini kile ni kitu kikubwa sana ambacho alichokifanya Diamond Platnumz, kwa sababu walio wengi ama wasanii wengi sana ni kioo cha jamii. Watu wanawatazama. Anachokifanya msanii ni story. So kupitia kwa Ciara amefanya kile kuposti pale, kwa sababu alipoposti ile Instagram yake amemcollaborate Diamond Platnumz, wameshirikiana kwenye ile post. Mashabiki wa Diamond wanaiona ile posti, mashabiki wa Ciara wanaiona ile post. So kilichofanyika pale ni kueneza utamaduni wa Kitanzania kupitia lugha kwenda mbali zaidi, kwa sababu lugha inayozungumzwa hapa Tanzania ni lugha ya Kiswahili, na Diamond ameenda kuiwasilisha kwa Ciara japo kwa maneno machache, lakini maneno machache ambayo yana impact kubwa sana. Leo hii ukimuuliza shabiki wa Ciara ambaye yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Belgium, yuko Ufaransa, yuko Hispania, yuko Ureno, yuko Indonesia, yuko Ghana, yuko Cameroon, yuko Dubai, ukimuuliza shabiki wa Ciara atakwambia ubwabwa. Akisema kwa Kiingereza akaenda kwambia kwa Kiswahili kwamba Waswahili wanasema ni ubwabwa, in Tanzania wanasema ubwabwa, au salamu za Watanzania wanasema mambo, au lo chini. Ushaona? Yaani ndiko hivyo, utamaduni unaenea kinamna hiyo. Kilichofanyika Diamond alichokifanya ni kitu kikubwa sana, amepeleka utamaduni wa lugha ya Kiswahili kwa Ciara. Kitu kidogo tu, lakini kitaweza kuleta impact kubwa sana. Mimi napenda the way that number of Diamond anavyofanya, kwa sababu hata ukifuatilia nyimbo zake nyingi, sio zote lakini nyimbo nyingi Diamond huwa anaimba Kiswahili na zinafanya vizuri. Leo hii unaizungumzia ngoma ya Shu ya mwaka wa 2023 ambayo mpaka muda huu inafanya vizuri kutokana na pia na lugha ambayo ameimba. Ameimba Kiswahili lakini amekeka kwenye mstari fulani hivi, yani ameweka kiunjonjo unjonjo fulani hivi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa msanii. Sometimes tusijibezi sana kuimba Kiingereza wakati lugha yetu ipo ina misamiati mingi, bado kuna maneno mengi sana ya lugha ya Kiswahili ambao kama wasanii wanatakiwa tuyaimbe kwenye nyimbo. Unaimba, kazi yako yetu ni kuiset ile nyimbo yako. Usiimbe tu alimradi tu umeimba. Unaimba unahakikisha kwamba huu mstari na uimba. Akisikia shabiki kutoka Ureno atauimba. Bana leo hii wa South wanaimba lugha yao, na hapa kila siku tunaimba nyimbo zao wa South. Wa Cameroon pia wanaimba lugha yao na tunaziimba. Wa Nigeria pia the same. Sometimes huwa wanaimba Kiyoruba, tunaziimba nyimbo nyingi sana wameimba Kiyoruba. Wamechanganya pia na Kiingereza tunaimba. Yaani lazima uweke test hiyo, uwazoeshe mashabiki, na ndicho ambacho anafanya Diamond. Anaimba nyimbo za Kiswahili, lakini nyimbo ambazo anahakikisha anavyoimba hivi zitapokelewa, kwa sababu anaweka vionjo vingi nini.
Kama ile down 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 kwenye mistari mule ndani ya aja tulia tulia udemu mapepe aibu yani haya naona mimi tumekutana leo mara kaniamini hivyo, yani unaimba lugha ambayo unahakikisha kwamba inasikilizwa. Ama tu Harmonize kwenye nyimbo yake furaha yangu ni wewe, mzungu akikaa anaweza asiimbe perfect kwa 100% ile furaha yangu ni wewe, lakini kuna namna ataimba au kaleka distance baby sikaoni nikajiona amenisha move on utadhani na enjoy hivyo, yani unaweka ladha ambayo nzuri. So Diamond ni mtu ambaye anatumia vizuri lugha ya Kiswahili, na mimi nimpongeze movement ambazo anazifanya Diamond, na ndio maana leo hii kila msanii ukimsikia anakuambia mimi nataka niwe kama Diamond Platnumz, kwa sababu ya movement zake ambazo anazifanya ni za mikakati na zina maana kubwa. Leo hii uweze ukashangaa kuna Diamond akipata collabo na msanii mwingine kutokea Marekani zaidi ya Ciara, na Ciara yupo kwenye game since way back, miaka 20 na kitu yupo kwenye game la music, anaimba R&B pale Marekani, mpaka leo hii bado yuko na anafanya vizuri. So usishangae kuna Diamond akipata collabo zaidi ya Ciara kwa ukubwa wake ambao anaufanya na anaojimaintain nao. Leo hii msanii anakwambia mimi nataka kuwa kama Diamond, wengine walishaanza hiyo mikakati. Diamond alianza na lebo yake WCB Wasafi. Tunaelewa kulikuwa na lebo nyingi sana, lakini zilikuwa hazina nguvu za kuzalisha wasanii wengi ambao watakwenda kucomplete ama kukushindana kwenye game la music hapa Bongo. Lakini leo hii unazungumza WCB ambayo imemzalisha Harmonize, leo hii anashindanishwa na Diamond. Imemzalisha Rayvanny ambaye leo hii anapasua anga. Ameenda India, ameimba na kina Nora Fatehi, kina Shreya Ghoshal kwenye ile nyimbo Oh Mama Tetema remix. Nora Fatehi pia mara nyingine ameimba naye tena hii Mama Tetema remix, achilia mbali ile Pepeta, nyimbo ya nyuma miaka kadhaa nyuma imetoka. Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza kushinda tuzo ya BET hapa Tanzania. Rayvanny huyo huyo anakuwa ni msanii wa kwanza kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, kutajwa tu kwenye tuzo za Grammy kupitia ile nyimbo yake Mama Tetema ambayo aliimba na Maluma. Na Maluma ili sababu ambayo imefanya mpaka Rayvanny kwenye hizo nomination ni kwenye ile album ya Don Juan ya Maluma iliteuliwa kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. So Rayvanny akaingia na Estokizo kama producer wa ngoma ya Tetema ile, Rayvanny kama msanii kwenye nomination za tuzo za Grammy. Nani amewazalisha hao? Ni Diamond Platnumz. Leo hii tunamzungumzia Bibi Zuchu ambaye kesho kutwa hapo Jumamosi atakuwa pale nchini Kenya. Lengo la kuwa pale ni kwa ajili ya kusherehesha ama kutumbuiza kwenye finali za CHAN kati ya Morocco dhidi ya Madagascar. Finali ambazo tamati yake ndiyo tarehe 30. Ukiangalia movement za Diamond, namna ambavyo alivyowapush wasanii, lazima tumpe heshima yake. Na ndio maana hata hizi collab na kina Ciara siwezi nikashangaa sana, kwa sababu vitu ameviweka kwenye ramani hivi, yani ka schedule kwamba mwaka huu mwaka huu nitafanya hivi, mwaka huu mwaka huu nitafanya hivi. Unazungumzia miaka 2010, 2011, 2012, Diamond anaanza kulitengeneza jina lake hapa Tanzania. 2013, 14, 15, 16 anaanza kutengeneza utawala wake East Africa, anapata collab na mtu kama Davido. Sio kazi rahisi. 17, 18, 19, 20 anazidi kujichimbia mizizi Diamond Platnumz Africa. 20, 21, 22 anatengeneza sasa brand ya kuwa msanii mkubwa. 22, 23, 24, 25 huyo hapo msanii mkubwa tayari. Anatumiwa private jet kwenda kwenye sehemu mbalimbali, ana mashow makubwa, anaitwa kwenye maharusi, analipwa mabilioni ya fedha. Yote inatokana na kwamba kasimika, kaviweka vitu kwenye rula, kavi standard kwamba mwaka huu mwaka huu nifanye hivi, mwaka huu mwaka huu nifanye hivi, mwaka huu mwaka huu nifanye hivi. Hivyo ndio inavyotakiwa kwa msanii yoyote yule ambaye anataka kufanikiwa aende mbali zaidi. Unahakikisha kwamba una schedule mipango yako katika mstari ulionyoka. Ndicho ambacho alikifanya Diamond. So mimi nimependa the way alivyokuwa anaongea na Ciara lugha ya Kiswahili sasa hivi, ukizingatia na ngoma yao ya Low kama nilivyosema hapo awali, so Blessing Kila siku tutazidi kuona makolabo zaidi ya kina Ciara kupitia kwa Diamond Platnumz. Tujivunie sana Watanzania, au sio bana? So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. See you next time. Bye bye.